400, 800, milioni 1, 1.5, 1,800,000. Si walileta milioni 2? Ala, si nimejaribu jameni, si nimejaribu, sina bahati. Bila nimefika lazima niongeze kidogo. Niongeze nisiongeze? Niongeze nisiongeze? Wacha wale wanasema niongeze hiyo pesa. Hey. Ala. Lakini tutakubaliana kitu moja. Simu kubwa yangu ametumana hapa. Simu kubwa yangu ametumana hapa. Si ametumana pesa? Unajua pesa yangu iwezi pita ya rais. Mnajua hivyo? Ama mnataka kuniweka kwa mtego? Mnataka niingie kwa mtego? Lakini niongeze, si ndio? Bora isifikie ile ya hiyo tumekubaliana. Very good. Sawa. We will agree. Wacha niseme hivi kwa ufupi. Wacha niseme wakati huu tunakuja hapa kusimama na akina mama. Wakati huu tunakuja hapa kusimama na akina mama, vijana, wanabiashara wadogo wadogo, ni kwa sababu tunajua wakati tulikuwa tunaomba kura sisi zote, MCAs, MPs, viongozi wote akiwemo rais, tuliahidi ya kwamba tutasimama na wananchi. Na tulisema ya kwamba hatutangojea ati siku ile ingine ya campaign ya 2027 ndio tunakuja kukumbuka wananchi. Lazima tuwakumbuke wakati hakuna kura, wakati hakuna campaign. Hiyo ndio imetuleta hapa, kwa sababu sisi waliotafuta kura kwa mrengo wetu wa Kenya Kwanza tulisema tungetaka kuimarisha uchumi, na tutaimarisha uchumi kutoka huku chini mashinani tukienda juu. Tukasema inaitwa bottom up. Tukasema inaitwa bottom, bottom, bottom. Hiyo bottom up ni kusema pesa ya serikali tutaitumia katika program ama miradi ambaye inaleta manufaa kwa wananchi walio wengi walio mashinani. Na ndio umeona wakati Rais William Ruto amechaguliwa, uchumi wetu ulikuwa umezorota. Uchumi ulikuwa umeharibika kwa sababu kwa karibu miaka miwili, 2020, 2021, hakuna kazi iliendelea Kenya na dunia mzima kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Uchumi ukafungwa, biashara zikafungwa, matatu zote zikawekwa parking, hakuna usafiri, hakuna hoteli imefunguliwa, hakuna soko, hatuendi kazini. Tukakaa nyumbani miezi kadhaa, mwaka, na hiyo ugonjwa wa corona ndio ilisababisha uharibifu wa uchumi ambao siku ile Rais William Ruto anachukua kiti kama rais, uchumi ulikuwa umezorota na ukafikia hali mbaya ambayo hatujaweza kufika tena tangu Kenya ijinyakulie uhuru. Because for 2 years there was no economic activity, no production, no work. Na hiyo ndio uliona ilileta uchungu mkubwa wa kiuchumi sana sana kwa wananchi huku mashinani. Mnakumbuka siku ile baada ya rais kuapishwa kulikuwa na maandamano Kenya mzima kwa sababu bei ya unga especially ilikuwa imefika shilingi 250 kwa kilo 2. Unakumbuka ile maandamano ya sufuria? Si kulikuwa na maandamano ya sufuria kwa sababu ya bei ya unga kupanda sana na bei ya petroli. Sasa nataka niwaeleze mahali tumefikisha ajenda ya kupunguza bei ya unga, bei ya petroli na bei ya bidhaa muhimu. Ile unga ambaye ilikuwa shilingi 250 kwa kilo 2, Tumeweka pesa ya serikali katika miaka miwili ambayo imepita kuletea wananchi mbolea ya bei nafuu, mbolea ambaye imesaidia kuzalisha mahindi ya kutosha, mbolea ambaye 2022 ilikuwa inagharimu mkulima shilingi 7,000 mfuko moja. Tumetumia pesa ya serikali kupunguza bei ya mbolea ikatoka shilingi 7,000 kwa mfuko moja, sasa inauzwa shilingi 2,500, gharama ambayo inagharamiwa na serikali ya kupunguza hiyo bei, ndio mwananchi na mkulima amudu fertilizer ili atumie hiyo fertilizer kwa shamba yake, na hiyo ndio imesababisha mazao mema ya mahindi. Na kwa hivyo vile vile serikali imepunguza bei ya mbolea kutoka 7,000 mpaka 2,500. Wakulima nao wakafanya bidii. Nyinyi wakulima hamkulala, mukafanya bidii. Mwenyezi Mungu naye akatubariki na mvua. Serikali imetoa mbolea ya bei nafuu, mkulima amefanya bidii shambani, Mungu ametupatia mvua. Hiyo ndio imesababisha kama taifa la Kenya tuzalishe mahindi ya kutosha. Na leo tumepunguza ile mahindi tulikuwa tunatoa nje ya nchi kwa asilimia 70, 70% of maize imports. We have done away with it and we have enough maize today as a result of adequate maize production. Bei ya unga ile ilikuwa 250 imeshuka kwa takriban shilingi 100 na kitu, sasa iko 140, 150 hapo, na bado tunakazana ili ipungue hata zaidi. Najua some brands zimeanza kufika 160. There is no problem. Haitafika mahali ilikuwa 250, 240. Tunaendelea kupigana na hiyo maneno. Vile tumetoa 240, 250, bado tunaendelea kwa sababu bado tuko na muda. Miaka 5 haijaisha, na tutaiteremsha ifike 100 ili mwananchi wa kawaida amudu. Tuendelee na hiyo kazi ama tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Ya pili, mnajua 2022 na hii kuwa kazi rahisi. Bei ya petroli ilikuwa imefika 217 kila mwezi tangu Septemba 2022. Bei ya petroli imekuwa ikipungua kila mwezi, shilingi 2, shilingi 5, shilingi 4, shilingi 7 for 2 months. Ile ilikuwa 217, sasa iko 174. Kwa ujumla imeteremka kwa takriban shilingi 43, 43 shillings from 217 to 174, na bado tunakazana hiyo bei ya petroli iendelee kuteremka zaidi, and we have time to do that work because we have 2.5 years left in this administration. Tuendelee na hiyo kazi, tusiendelee? Tuendelee kuteremsha bei ya unga, tuendelee kuteremsha bei ya petroli, ndio mwananchi wa kawaida asipiwe sana na makali ya gharama ya maisha. The cost of living is our agenda. We've made some progress. We are not there yet. We will make further progress because we are at half term and we have another 2.5 years to bring the cost of living even lower than it is today. Sijui kama mnanielewa Mbaito. Nimuthikitie Mbaito, nimuthikitie eh? Kwa sababu hii kazi sio ati kazi rahisi. Viongozi wengi wataongea mambo mengi, lakini kazi ya kupambana na uchumi sio kazi rahisi. Inataka bidii, haitaki ati kutafuta umaarufu wa siku moja, kwa sababu maneno ambayo unaambia viongozi watu leo, kesho utaulizwa maswali. So tuko na hiyo agenda. Agenda ya pili, baada ya kushughulikia mambo ya bei ya bidhaa muhimu, agenda yetu ya pili ni kuimarisha kilimo na kuboresha bei ya mazao ambao wakulima wengi katika taifa letu la Kenya wanapata mapato yao ya kila siku. Na ndio umeona tumeimarisha kwa jumla bei ya majani chai ambaye bei ya jumla kilo moja 2022 ilikuwa shilingi 44. Sasa hivi bei ya jumla average price tumeongeza imefika 64 shillings a kilo. Bado tunakazana, tunataka kupeleka hiyo bei ifike shilingi 100 kwenda juu ili tuboreshe maisha ya mkulima wa majani chai. Kahawa ambao ni mmea mmoja ile inakuzwa hapa Machakos. Kahawa, wakati William Ruto amekuwa rais, kilo moja ya kahawa ilikuwa inalipwa shilingi 50 kwa kilo. Leo hii msimu huu, kupitia juhudi ya serikali ya kupeana mbolea kwa kahawa, mbegu na pia kutoa cartels ambao zilikuwa zinaumiza wakulima, leo ile kahawa ilikuwa inauzwa kilo moja shilingi 50, leo inauzwa shilingi 120, 130, 140, 150 shillings. Na hapa Machakos zile kahawa inakuzwa hapa, ongezeni kahawa. Kahawa inaenda kuwa ndio dhahabu ambayo nchi ya Kenya itategemea tukienda mbele. We have moved the coffee prices from 50 shillings a kilo. Right now, farmers of coffee are earning between 120 and 150 shillings 1 kilo, 3 times increment in 2 years. Maziwa, wakati William Ruto amechaguliwa rais, maziwa ilikuwa inanunuliwa shilingi 33, 34. Tukasema tutaiongeza ifike at least 50, ile tuliita guaranteed minimum returns. Leo hii maziwa lita moja inanunuliwa kati ya shilingi 50 na shilingi 53, na bado tunapambana hiyo bei ya maziwa iongezeke hata zaidi. Tuendelee tusiendelee jameni? Tuongeze bei ya bidhaa ya mkulima, majani chai na kahawa na maziwa na mahindi na vyakula vile ambavyo tunakuza hapa. So hiyo ndio ajenda ya pili ya kilimo, ya kuhakikisha kwamba wafugaji na wakulima wameongeza pesa kwa mfuko wao. And I think the biggest success has been in coffee. The other crops, we are making some steady progress. We will account for the 5 years of the first term of President Ruto in terms of agricultural production and prices of agricultural produce and the produce from livestock keepers. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Jambo la tatu, tukasema ya kwamba wananchi wengi huku mashinani, kama sio wakulima ama wafugaji wa ng'ombe, ni wanabiashara wadogo wadogo. Ni kweli si kweli? Niguo kana tiguo? So hapa mashinani, kama mtu sio mkulima, ako na kabiashara kadogo. Kama ni mama, ana biashara yake ya kuuza mboga. Si hao wanaitwa mama mboga? Si ni wengi hapa Masako? Si wengine wako hapa? Wengine ni wachuuzi, hao wanaume vijana ni wachuuzi, hawkers. Anabeba mali mali, anauzauza kila mahali kutafuta riziki. Mwingine ako na biashara ya mkokoteni, mwingine ako na kinyozi, mwingine ako na mambo ya biashara ndogo ndogo. Tukasema ya kwamba wale ambao wanauza bidhaa reja reja, hawkers, wachuuzi, na akina mama ambao wanauza mazao, mboga, nyanya, sukuma wiki, kabeji, viazi, hatutakubali tena katika nchi yetu ati wamama wetu na vijana wetu na wazee ati wawe wanafanyia biashara huko barabarani, wakipigwa na jua, wakipigwa na mvua, wakipigwa na vumbi na kuhatarisha maisha yao kwa sababu ya magari. Tukasema kazi ni kazi, tutawajengea masoko ya kisasa, soko ya kisasa mahali kuna heshima. Ule ako na biashara ndogo ndogo ya sukuma wiki, ya nyanya, ile alikuwa mchuuzi huko, kuwe na mahali pa kuuzia bidhaa. Na Kenya mzima ndio unaona serikali kuu inajenga masoko zaidi ya 400. Hapa Machakos tunajenga masoko 15 katika kaunti ya Machakos. Na ile soko kubwa sana katika hii Machakos ni soko ya Machakos Town ambayo tutaanza hivi karibuni Kuijenga kwa takriban shilingi milioni 450. Tuko na pesa ya kuanza kujenga soko ya Machakos. I think the designs have been done. Very soon that work will start. Tuwajengee soko mzuri ya kisasa, na sio Machakos town peke yake. Soko ya pili kwa ukubwa itakuwa ile ya Matuu ya 350 million, lakini tuko na masoko mengine 13 kila mahali, Syokimau huko, Ndonyo Sabuk huko, Kithimani, Masinga, kila mahali katika masoko yetu, Kathiani huko na kila mahali, Matungulu, everywhere kutakuwa na masoko ya kisasa. Kila soko iko na mahali pa kina mama kuuzia bidhaa zao, wanaume ambao wanafanya biashara mahali pa kuuzia bidhaa zao. Iko na cold room ama mahali ya kuweka barafu, ndio ile nyanya ama sukuma wiki ambayo itabaki, ile itabaki isioze, iwekwe pale, mama aweke pale, wale wamama wanauza pale. Ikiwa jioni, ile nyanya inawekwa kwa cold room, wamama wanaendelea na kuuza hiyo stock kesho, kesho kutwa, mtondogoo, mpaka siku ile hiyo stock itamalizika. Tuache ku waste our stock. Vile vile hiyo soko iko na chumba maalum kwa akina mama wetu, wake zetu na dada zetu ambao wako na watoto wadogo, ndio mtoto awekwe pale kwa ile lactation room, mother's room, watoto wote wadogo. Mama aendelee na biashara ya mama mboga hapo kwa soko. Mtoto akisikia njaa, mama anaingia hapo kwa room, ana sort out mtoto, anarudi anaendelea na. Badala ya kina mama ambao wako na watoto wadogo kufungwa nyumbani, hawawezi fanya biashara kwa sababu ya watoto. Hiyo soko vile vile tunaweka laboratory ama chumba cha kompyuta kwa vijana wetu ambao wanaelewa maneno ya kompyuta na mtandao. Na hiyo ICT hub ama nyumba ya kompyuta, serikali itaweka kompyuta za bure, kompyuta 100, iweke mtandao wa bure ama internet ya bure kwa hiyo kompyuta. Vijana ambao wanataka kufanya biashara ya mtandao ambayo inaitwa e-commerce, wakati wachuuzi na wale wengine akina mama mboga wanauza huko chini bidhaa zao, kule juu kwa hiyo soko kuna mahali kwa vijana na wanaume, wasichana, vijana, wanaume, wasichana kuingia kwa mtandao na kufanya biashara ya kisasa ambayo inaitwa e-commerce na kujitafutia nafasi za kazi pale mtandaoni. Kuna kazi, vijana watawaambia, bora kijana apate kompyuta, kijana apate internet, iko kazi pale mtandaoni. Iko kazi ya transcriber, website developer, computer app developer, iko kazi nyingi, hata foreign exchange trading inafanywa pale mtandaoni. Ndio vijana wetu tuache kuachilia vijana wetu kukaa kule mitaani bure wakiumia huko kwa sababu ya ukosefu wa kazi na wako na masomo. Alafu wanangojea wanasiasa pale kuwapatia shilingi 100 na kuwachochea ndio wapigie kelele wapinzani wao wa kisiasa. Time has come. We must stop misusing young people for political dirty jobs. Oza isioze ndio iuzwe mpaka iishe. Iko na mahali ya kina mama kunyonyesha watoto na iko na mahabara ya vijana kutumia kufanya biashara ya mtandao na kufanya mambo yao ya kisasa ambayo inawapatia ajira Kupitia mtandao. Serikali itaweka kompyuta na iweke internet ya bure. Kazi ya kijana itakuwa kwenda pale na kutumia huo mtandao, sio kwa ajili ya kutukana MCA ama mbunge, kiongozi wa upinzani. Kijana, usitumie nafasi yako kutusi wanasiasa. Tumia wakati wako kujitafutia ajira na kujitafutia kazi na kujitafutia riziki ukitumia mtandao. Ama Wakamba, nyinyi mnasemaje jameni? Sio ndio wasia mzuri tunapaswa kupatia vijana wetu? We, mambo ya kura usijali. Mambo ya kura, siku ya kampeni ikifika utapigia ule unataka na ule hutaki umfukuze. Lakini saa hii usitumiwe vibaya, ati huyo akikuja hapa mpigie kelele, huyo ni mpinzani wangu. Wacha viongozi wote wakuje wauze sera zao, wale wako upande wao. Na kila mtu ambaye anazurura hapa Machakos, hakuna mtu hajakuwa kiongozi. Kila mtu amekuwa kiongozi. So kila mtu siku ya kampeni tutamuuliza alifanya nini kwa watu ya Machakos siku ile alikuwa kiongozi. Kweli si kweli jameni? Si ni kweli? So kila mtu atatoa taarifa yake. Mimi kama naibu wa rais nitaulizwa siku ile ulikuwa naibu wa rais, tuonyeshe ni mradi gani ulivutia ukishirikiana na viongozi wetu hapa ukatuletea watu ya Machakos Town, watu wa Machakos. Na mimi nitajibu kwa sababu you can already, even from my talk, mumesikia nimeongea karibu dakika 30. Wewe umeona nikiongea mambo ya watu wengine? Sinaongea mambo ya serikali na ile miradi ya serikali inafanyika hapa sasa hivi. So me, I'm very clear on what I need to do. Kila mtu atajibu siku ya kampeni. Hiyo ndio itakuwa siku ya kunyoroshana kisiasa, sio saa hii. So hata hao watu ya upinzani wako na mambo mingi, watulize boli, wangojee, bado wakati haujafika. Wakati ikifika, kila mtu ataeleza mambo yake mwenyewe, si kila mtu atatoa akaunti yake mwenyewe. So we are very clear and I want to say we will work very hard for the people of Machakos, the people of Kenya, all the 47 counties. We will account for our time in office. Nimewaambia ile mambo ambayo imeshafanyika, ile bado ambayo haijafanyika msijali, itafanyika kwa sababu we have still 2.5 years to complete our agenda. Tuko na program ya affordable housing. Hii affordable housing inatupatia manyumba ya nafuu. Hapa Machakos project ya kwanza phase 1 220 units iko karibu, ni kama imekamilika. Na hiyo tuko na phase 2 ya manyumba mengine ambayo tutaongeza pale, ambayo itakuwa mingi zaidi. I think phase 2 itakuwa ni tuseme manyumba 570. Hiyo ya kwanza ilikuwa 220, phase 2 ni 570. Hii manyumba inatusaidia tupate manyumba ya nafuu na pia inatupatia kupata ajira kwa vijana wetu wasikae mitaani ovyo ovyo. Already 250,000 young people have been employed through the affordable housing program and through the market construction program, na wale wengine ndio tunatafutia kazi mtandaoni kupitia ICT hubs ambazo tunajenga. Kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba pia watoto wetu ambao wako university, ikiwemo University ya Machakos, wale wako colleges kama Machakos Technical Institute, wale wako Machakos Teachers Training College, wale wako Machakos Institute for the Blind. We are building hostels ndio watoto wetu wawache kukaa mbali na shule. Wakikaa mbali saa ingine hawasomi, wanaanza kutatitiza na pombe na madawa ya kulevya huko. So hapa Machakos University tutajengea Machakos University nyumba za kulala za wanafunzi 2,500, na hiyo itagharimu serikali ya Kenya bilioni 1.2, 1.2 billion. Hiyo makao ya vijana wetu, we are creating a Machakos University village ya students, wakae pale wasome vizuri, kwa sababu hao ndio tunategemea watusaidie kama Kenya siku ya kesho. Pia tunajengea Machakos Teachers College 680 units ambayo itagharimu 330 million shillings. Pia tutajengea Machakos Technical Institute, tutajengea Machakos Institute for the Blind na technical training centers zote za Machakos za KMTC na Teachers College yetu na zote all institutions Konza City na kila mahali hapa tutajenga hostels ili wanafunzi kwa sababu kule Konza City tuko na university, Kenya Open University, so tutahakikisha kwamba hao wote wamepata makao. Kwa hivyo nataka niseme vile vile tumesema ya kwamba stima sio starehe ya matajiri peke yao. Stima ni haki ya kila mwananchi, haijalishi vile nyumba yako iko. Kwa hivyo serikali inakazana kuhakikisha wananchi ambao bado kupata stima wamepata stima kwa nyumba zao. Hapa Machakos sasa hivi tunavyoongea, projects za kuleta stima kwa manyumba ambayo bado hayana stima inaendelea kwa sasa kupitia shirika la REREC na shirika la Kenya Power, na serikali imeachilia shilingi bilioni 1 na milioni 400, 1.4 billion shillings ya kuhakikisha ya kwamba tumeongeza manyumba 6,500 ambayo hayana stima yapate stima hapa Machakos County. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee na kazi ya kuongezea wananchi stima. Tuendelee na kazi ya kuboresha masoko yetu, tuwe na masoko ya kisasa ya kuuzia bidhaa. Tuendelee na kazi ya kuhakikisha wakulima wanapata bei bora ya mazao yao. Tuendelee tusiendelee jameni? Vile vile barabara zetu zilikuwa zimekwama. Jambo ya mwisho, barabara zilikuwa zimekwama kwa sababu uchumi haukuwa mzuri, lakini sasa uchumi umeanza kuimarika na zile barabara zilikuwa zimekwama, zile zilikuwa hazijaanza. Nataka nitangaze ya kwamba sasa tumepata pesa ya serikali ya kukamilisha barabara zetu ambazo zilikuwa zimekwama, kujenga zingine mpya na kuhakikisha kwamba wakulima na wananchi wanapata usafiri. Hapa Machakos tumetangaza tarehe 27 mwezi wa 5 barabara mpya ambayo tutajenga ya kuunganisha Kangundo na Mwala kilomita 20 ambayo itagharimu serikali ya Kenya milioni 800. Na siku hiyo hiyo tumetangaza barabara ingine ya kuunganisha Kivandini kwenda Miseleni ya kilomita 21 itagharimu taifa la Kenya shilingi bilioni 1.2. Na pia tumeweka pesa ya kuboresha barabara za Machakos Town hapa mjini Machakos. Tuendelee na hiyo kazi jameni. Kwa hivyo mimi sitaki kuwachosha sana. Nataka niwaambie ya kwamba tunajaribu iwezavyo. Mumeona mahali tumetoa maneno ya uchumi, mahali imefika. Tunajua bado kuna safari ambayo imebaki. Tutakazana vilivyo kuhakikisha kwamba baada ya miaka hii mitano ambayo sasa tuko nusu, tutajibu maswali yote ya ile ahadi ambayo tumetolea wananchi. Jambo la mwisho tunataka kuwauliza viongozi, tukae kwa amani na tusikubali nchi yetu ipate kutenganishwa kwa misingi yoyote ile, ikiwemo misingi ya dini, misingi ya kikabila, misingi ya umri, misingi ya jinsia. We must protect the unity of Kenya by all means possible. Lazima tubaki na taifa moja ambalo limeshikana. Hakuna mtu aliandika barua atazaliwa akiwa kabila gani. Na sisi zote ni Wakenya. Na nyinyi Wakamba mnajua watu wetu wengi wanaishi nje ya Ukambani, wengine Mombasa, ni kweli si kweli? Wengine Taveta, kweli si kweli? Wengine Garissa, kweli si kweli? Kwa hivyo muko na jukumu ya kuhakikisha kwamba taifa letu liko na mshikamano, liko na umoja. Ndio watu wetu ambao walizaliwa hapa Ukambani lakini wanafanya kazi nje wakuwe Salama kule wako na waishi vizuri na majirani wao, kwa sababu kule wako ndio kwao. Ni kweli si kweli jameni? Kwa hivyo msiletewe mambo ya ukabila. Wacha kila kiongozi auze sera yake, na mimi naomba viongozi wote wakuwe na heshima. Unakuwa na heshima na viongozi wengine na unakuwa na heshima pia na wananchi. That is how we will build a good country. Naona viongozi wengine wanakosea viongozi wengine heshima. Naona viongozi wengine wanakosea wananchi heshima. Mimi nawasihi kama naibu rais wa Jamhuri ya Kenya, mimi naomba Wakenya sisi zote tuishi kwa amani, umoja na vile vile tupendane na tuheshimiane. Na heshima sio utumwa. Ukiona heshima usidhani huyo mtu hana namna ya kuwa na madharau. Ni vile ni vizuri kuwa na heshima baina yetu. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa najisikia niko nyumbani. Mnajua ama lemosie kana demosie. Si huku ni nyumbani jameni? Unajua ndugu yangu mkubwa Kalonzo wakati ako huko Tharaka Nithi na Meru anasemanga yeye musie. Anasemanga ako nyumbani na tunakubali, hatuna problem. Hakuna mtu amemwambia hayuko nyumbani. Sasa mimi nikiwa hapa niko nyumbani ama siko nyumbani? Si niko nyumbani jameni? Si unaona hata vile naongea kwa starehe? Mtu anaongea kwa starehe akiwa nyumbani. Kwa hivyo tukae hivyo, there is no problem. Na siasa isilete uadui na chuki na vita. Tusikeleleshe wananchi, tusiwe na kuchemsha wananchi, kuchukiana, kutupa mawe, kupigana, kwa sababu hatuna nchi ingine. Siasa tu ni mashindano, tukitafuta uongozi. Mwenye anapata anashukuru Mungu na ana make sure watu wote hata wale hawakumpigia kura anawasaidia kwa sababu ni Wakenya, na anawashughulikia kwa sababu yeye ndiye kiongozi wetu sisi zote. Na ule ambaye hajapata safari hii pia asiwe na chuki, angojee labda siku ingine pia Mungu atamkumbuka. Ama namna gani Mbaito? Si namna hiyo? Ama mlitaka nikuje hapa kuchochea wananchi hapa? Si tuende hiyo barabara. Na mimi najua ya kwamba safari hii mimi mahali tutaingia pamoja na Wakamba wote, kwa sababu safari hii hatuwezi kukubali ati tuende tofauti. Si tutaenda safari moja jamani? Kwa hivyo nataka niachie hapo. Once again nishukuru Caleb kwa kunilazimisha kufika hapa in person. Nilikuwa nimetumana, Caleb akaniamrisha, akaniambia leo ni leo, na nimesalimu amri. Si mimi ni mtu mzuri na salimu amri ya mbunge wenu jameni, ama namna gani? Unajua, wacha tu niseme, unafikiri Caleb anaweza amrisha kila mtu? Si kuna wengine walikuwa madeputy president. Caleb angewaamrisha wakuje hapa wakuje? Hawezi, watamwambia wewe ni nani? Lakini mimi niko na heshima sana na viongozi. Caleb akitoa amri, mimi naheshimu. Mimi naheshimu viongozi walio wakubwa kwangu, naheshimu viongozi walio wadogo kwangu, naheshimu pia wananchi. Ama namna gani? Nimefanya vizuri kufika hapa? Nirudi siku ingine? Nimekaribishwa hapa tena? Wacha nione kwa mikono wale wanasema nimekaribishwa. Wa. Alafu mimi najua rais alikuwa ametumana hapa kwa sababu hata mimi nilikuwa nimetumana, lakini nataka tu muniambie vile nimefika, na nitamuongelesha jioni. Nimpatie salamu zenu watu ya Machakos. Nipatie rais salamu zenu na nimwambie atembee hapa. Rais atembee asitembee? Atembee asitembee? Wacha nione kwa mkono wale wanasema rais atembee hapa. Ala, sasa watu ya media muone vile Machakos imesema. Hii ni public participation. Na kwa hivyo mimi, kwa sababu viongozi waliongea wakatoa, mimi nataka niseme ya kwamba iko tu amri moja imebaki. Kabla ya hiyo amri niseme hii mambo ya kusimama na wanabiashara wadogo wadogo ni kazi nzuri.
Wale viongozi ambao mumeketi nyuma yangu, kuna watu wana lugha ya madharau madharau, wakiona tunachangia kidogo kidogo kusimama na wananchi, wanasema ati tunahonga wananchi. Hii ni hongo? Tumekuja hapa kuwahonga? Ukituangalia hivi tunakaa watu wa kuhonga watu? Si tumekuja kusimama na wananchi jameni? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wangapi wanasema hii program iendelee, hii program iendelee? Sasa ile amri ya mwisho ambaye sikuwa nimesalimu, mlisema niongezee pesa ile ilifika hapa, na nimekubali. Si nilisema niko na heshima na nyinyi jameni? Bora.